Karibu Ndiba TV.
Na kusalimu halan wasalan mtazamaji wa Ndiba TV. Kasamalo underscore ndio jina langu pale Instagram, unaweza kunifollow kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Instagram tunatumia Ndiba TV. Miongoni mwa sanaa ambazo nafurahia sana kuzifuatilia ni sanaa ya uigizaji, na miongoni mwa watu ambao wananivutia sana na wamenishawishi kufuatilia sanaa ya uigizaji kwa kiasi kikubwa sana ni RAMMYGALIS, na leo tupo naye hapa hapa ndani ya Ndiba TV. Bwana bro, heshima yako kwanza.
Asante sana. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Naona umependeza
Ah, kawaida tu, tuko nyumbani.
sana. Hivi brother RAMMYGALIS, jina lako halisi ni nani?
Mimi ndo jina langu kamili hilo. Mimi naitwa RAMMYGALIS na hilo ndo jina langu la familia lililonipatia. Kwa hivyo sina jina lingine la kusema kwamba na jina la uigizaji. Yeah.
Katika vitu ambavyo vinachanganya watu ni juu ya muonekano wako. Kwa Kiswahili tunasema chotara ama ni half-caste. Kwako imekaa vipi?
Mimi nina asili ya Kisomali na pia na asili ya Kitanzania kwa sababu mimi nimezaliwa hapa. Kwa hivyo muonekano tunafikiri umekuwa kama umechanganyikana. Yeah.
Okay, kwa hiyo watu washapata jibu kwamba Rammy ni Mtanzania lakini mwenye asili ya Usomali. RAMMYGALIS ni watu ambao ni mtu ambaye anafanya sana filamu nzuri na watu wengi wanapenda sana filamu zako. Siri ya mafanikio ni ipi kujitofautisha na waigizaji wengine?
Kwanza kabisa unajua once unavyotaka kujibrand, unafanya kazi kubwa ya kujibrand mwenyewe. Ukitaka kufanya kazi nzuri kwanza ndo unaangalia kazi kwanza gani unafanya, unafanya na kina nani, itakupeleka wapi. Hivyo ndio vitu ambavyo kwanza niliviona vya msingi sana nilipokuwa naanza safari ya kuigiza. Japokuwa sikuwa najulikana, sikuwa na jina, lakini nilikuwa nachukia sana kufanya tu kazi ili mradi kazi. Sikuwa nachukia sana kuonekana tu kwenye kamera ili mradi ni movie. Kwa hiyo ndio maana hata chapter za movie ambazo nimekuwa nikifanya watu wanazikumbuka na wanazijua kwa sababu ya ukubwa au ya umahiri ambao umefanyika kufanyika ile movie. Na la pili ni discipline. Discipline yangu ni kubwa kwenye kazi. Kabla hata sijaanza na hata sasa hivi bado mimi nina discipline kubwa. Naheshimu kazi yangu, napenda kazi yangu. Hakuna kitu kingine nachokikubali zaidi ya kazi yangu. Kwa sababu naamini nafahamu ilinitoa wapi na nilipo mpaka sasa hivi. Na cha tatu ni kwamba kufanya kitu kwa kujua unafanya nini na kwa kujua unataka nini. Nafikiri hizo ndo aspects kubwa.
Okay, safari yako ya uigizaji rasmi ilianza mwaka gani?
Mimi nimeanza kuigiza rasmi kabisa naweza kusema 2014, kwa sababu 2013 niligusia tu kidogo, lakini safari yangu ilianza rasmi 2014 ambapo nilifanya filamu mbili katika mwaka mzima. 2015 nilifanya filamu mbili katika mwaka mzima. 2016 ndo nipo nikaingia sasa rasmi kwenye tamthilia ya Huba.
Okay, tuame kidogo. Movie za Tanzania naimaanisha. Muda mwingine huwa zina play kwenye matelevision. Nyinyi mnanufaika vipi na hizi station ambazo zina play ngoma zenu? I mean movie zenu?
Filamu kama filamu zinaporuka kwenye televisheni, producers huwa wanakodisha zile filamu. Lakini bei unakuta wanakodisha ni ndogo sana, ambapo hata haikidhi thamani ya filamu. Nazungumzia filamu ambayo mimi na produce. Na kutokana na hivyo, mimi kama RAMMYGALIS siwezi kuikodishia filamu televisheni kwa sababu bei wanaichukua kukodishia filamu ni ndogo, hata haifanani na thamani au hata nusu ya thamani. Sijajua kwa wenzangu ambao labda wanawakodishia televisheni kwa sababu hawana option nyinginezo, ambao pia hawajui thamani ya pesa zao walizotumia. Mimi ni bora nife maskini lakini sio kumtajirisha mtu.
RAMMYGALIS ameonekana ni mtu ambaye haweki wazi mahusiano yake hivi karibuni baada ya mahusiano yake matatu ama mawili nyuma kujulikana. Kwa nini siku hizi umeamua kuficha mahusiano yako sana?
Haina faida sana kwa sababu utakuwa na mahusiano ya wazi alafu kesho na kesho kutwa unaletewa ajenda nyingi kwa sababu tu umeweka mahusiano yako wazi. Kwa wakati mwingine bora unyamaze ili uzuie kelele nyingi za wanadamu.
Okay, hivi karibuni bwana ulienda Zanzibar. Sijui ulikuwa na project, inawezekana labda ulienda kula bata kidogo. Ulionekana na mrembo Nicole. Watu wengi wakajiuliza bwana RAMMYGALIS kamishia majeshi kwa Nicole. Maana Rammy anaonekana akipenda wanawake ambao wamejaliwa kidogo, na unaelewa nikizungumzia hivyo.
Nyinyi mnapenda sana mimi ni date na Nicole, eh?
Sio kama tunapenda, lakini sasa umetupa nafasi sisi kujiuliza maswali na watu wengi wanatamani kujua ni kweli wana mahusiano na watu wawili au kuna project ambayo inakuja hivi karibuni.
Naona mna trendisha sana hizi habari. Nicole kila siku. Well, mimi Nicole sina mahusiano naye. Ni mshikaji wangu tu, ni rafiki. Nimejuana naye muda tu na Zanzibar nimeenda kwa kazi zangu na yeye pia inawezekana amekwenda kwa shughuli zake. Lakini sioni sababu ya kelele nyingi za Nicole, Nicole, Nicole. You know, after all mimi sasa hivi sipo huko tena. Sihitaji tena mwanamke wa kujulikana, sihitaji mwanamke anafahamika sana. Napenda mtu afanye kazi yake, napenda mtu aheshimike kwa jina lake, na nawaheshimu wanawake wote ambao ni maarufu na wanafanya kazi zao vizuri. Hata yeye mwenyewe pia naona anafanya kazi pia vizuri, na ndio maana pia yupo kwenye tamthilia ya Huba. Lakini kwenye mahusiano kiukweli ni ngumu. Unajua siku zote mafahari wawili hawawezi kuishi kwenye zizi moja, ni kweli. Simu zitaita usiku, utagombana na mtu kwa sababu ni umaarufu wake unamfanya apigiwe simu. Na mimi pia ni utaona notification nyingi za DM za mademu, utanimind kwa sababu ni kazi yangu. Kwa hiyo mtu ashiku hatutadumu. Yaani mtu maarufu na mtu maarufu ni wachache sana wanakwenda. Hasa tena ni wazungu, sio rangi nyeusi.
Tatizo kinachozua gumzo bwana ni ile video. Ile video simuona nyewe mandhari yale uzungu mwingi, yani hapa Bongo hatujazoea ule uzungu.
Kwani brother, binti akikukalia akiwa na matako makubwa, akiwa na makalio makubwa, ni kesi.
So kesi, ila tuchazoea mambo hayo kwamba
Kwa hiyo binti mwenye makalio makubwa ukimpakata ni mtu una date naye, lazima. Wewe hujawahi kumpakata mwanamke mwenye makalio makubwa?
mimi sijai kupakata. Lakini kibongo bongo bwana, si unajua tena bongo. Sio tunaanza mara tatu mbele.
Dakika moja, naomba nikuulize. Mwenye makalio makubwa akikupa bahati hiyo, utakubali utakataa?
Mimi binafsi nakubali. Mungu sikamjalia bwana.
Haya, sasa mimi kosa langu liko wapi? Kosa langu mimi kukaliwa tu.
Sio kosa.
Basi alinikalia tu.
Lakini kiukweli ama kiuhalisia ambao sisi tunaojua kutoka kwa Rammy Galis ni mtu ambaye anapenda wanawake ambao Mwenyezi Mungu kawajalia bwana, yaliomo yamo.
Unajua kila mwanadamu ana muono wake. Mimi mwanamke unayemuona wewe mzuri, mimi nasema Allahu Akbar, huyu kamchukua wapi huyu mwanamke? Mbona mwanamke hata hafai kupewa lifti huyu? Kumbe wewe umeoza rafiki yangu. Na mimi inawezekana mwanamke akawa na mambo fulani, wewe mwenyewe ukasema ukazungusha macho kidogo, na mimi ndo labda ndo nakufa naoza. Kwa kila mtu ana muonekano wake ambao anaupenda. Ila kiukweli pale hapana, mshikaji wangu.
Kwa pale uishi.
Siishi.
Hamna majeshi kabisa.
Mimi ni mume mtarajiwa bwana.
Mashallah.
Kwa hiyo msitake muongee sana mkanifukuzia na njiwa wangu kwa sababu ya nzi ambao anatafuta nyama.
Mimi kuna kitu ambacho kinanipa sana mashaka sana. Waga nikikaa na kiwaza sana. Unajua bwana, sio Tanzania kuna vitu waga tufuatilie kuhusu nchi yetu. Mimi nataka nipe kirefu cha NIC.
National Insurance Corporation.
Tuame kidogo, tuame kwenye mkwanja bwana. Gavana wa pesa anaitwa nani?
Sasa hapo wewe ushajibiwa swali la kwanza na umesema unataka kujua. Sasa mbona maswali mengine hayo kaka ya kazi gani?
La mwisho tu tukazikazia hapo kwenye masuala ya mkwanja.
Wewe umeomba swali moja. Next time njoo tena na swali. Sasa ukiona sasa kama vile tuko darasani, kama unanipa na mtihani brother. Wewe ulikuwa umenitest kidogo, kumbe vitu vimo.
Yaliyomo yamo bwana.
Sio? Shout out.
Okay, mimi ni Kasamalo underscore pale Instagram, unaweza kunifollow. Hii ni Ndiba TV, cha kufanya bonyeza pale alama kusubscribe ili wa kwanza kupata interview kali kama hizi, na kule Instagram tufollow kama Ndiba TV.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,